Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto bado.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, leo tuko naye mara nyingi nyingi kwa sababu ameweza kuandika pia mambo mengi mengi pia.
Ya kabisa.
Ukimwona mtu anazungumziwa mara nyingi nyingi, basi jua akafanya vitu vingi vingi.
Unajua ana vitu vingi. Ana vitu vingi vya kufanya aongelewe. Ana mengi ya kufanya watu tumjadili.
Wanasema samaki ana mengi mdomoni, lakini mdomo wake.
Ana mengi ya kuongea lakini mdomo na maji. Kinywa chake na akisema tu aongee maji anajaa mdomoni, anashindwa kuongea.
Hamisa Mobetto bwana anasema kwamba siku zote bwana katika mahusiano yake amekuwa akiumizwa na mapenzi na nini, au sio?
Yep. Sawa. Okay.
Lakini anasema kwamba mara nyingi unakuta wanaume wanapoumiza mwanamke ni kwa sababu ya marafiki wa mwanaume,
Yeah. Okay. Kwamba
kwamba wanaume wengi unakuta wanaharibiwa na marafiki zao.
sawa sawa. Kweli.
Unakuta kwenye mahusiano mwanaume fulani anawategemea sana marafiki zake kuendesha mahusiano yake.
Washikaji. Sawa sawa. Kweli. Kwa maana yake
Unakuta kitu kidogo tu, hata labda umekorofishana jana mkanyimana unyumba, anapeleka kwa rafiki zake.
kwa rafiki zake, mwangu dem sikiza anazingua huyu yani. Unajua jana kanikazia mwanangu. Jana kanikazia mwanangu, yani nimeng'ana kisengaga, hamna kitu chochote. Kwa maana yake marafiki sometime wanaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kujenga mahusiano yako au kuyavunja mahusiano yako.
Au kuyavunja mahusiano yako.
Yeah.
Kwa hiyo anaamini sana kwamba unapopata
Okay.
mwanaume ili kumjua kwamba huyu mwanaume nitadumu naye, angalia aina ya marafiki zake ambao wanamzunguka.
Okay. Wanaomzunguka.
Unasemaje kwanza kuhusiana na hicho kitu cha Hamisa kabla hatujasomea ujumbe?
Yeah. Na ni kweli kabisa. Yaani kwa maisha yetu sisi ni vijana.
Na sio tu wanaume, mimi naweza kusema hata wanawake pia.
Hata wanawake. Kwa maana yake ni wote. Yaani zote zinaenda hizi zinaenda pande mbili.
Marafiki.
Yaani kwamba kwa marafiki wale, unajua unajikuta wewe mshikaji mwanamke akakupenda, lakini wale marafiki zake wakaanza kumpondea na yeye ndo anaoamini, wakaanza yani jamaa shoga kweli unachukua mwanaume wa hivyo kweli? Yaani umekosa yani kweli yani, yani kwa kweli mimi umeniboa. Yani na ujanja wako wote na uzuri wako wote na uswahili wako wote umepata mwanaume wa hivyo kweli. Sasa
Hapo sasa kwenye point, nani uzuri wako huo wote?
yani wote yani kweli boss ungebaki na Jofu.
Umekoswa nini?
Alafu Jofu sema yani bora Jofu ana muonekano mzuri. Sasa hapo kidogo naanza nasema anakosa amani. Sasa kweli nilikuwa nataka niwe proud na mpenzi wangu. Kwa hiyo sasa nikatembea naye tena hata njiani, unaona. Kwa hiyo unajikuta marafiki ndio wanakuwa wamekuvunjia penzi lako. Umeona? Kwa hiyo hata kwa wanaume pia. Ah, mwanangu wangu na muonekano wako tena wangu bisho kabisa mzuri, mwanangu kila kitu uko fresh, afu leo hii unachukua mwanamke wa hivi kweli mwanangu? Ah, una fail wapi jamaa wangu? Kwa hiyo na washikaji ni hivyo hivyo pia.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo hii issue iko pande zote mbili.
Yeah. Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba as you pray for a good man, pray for his friends to have sense. They are the board of directors.
Okay.
Kwamba pale ambapo unamwomba Mwenyezi Mungu aweze kukubariki mwanaume wa maana, mwanaume mzuri, mwanaume mwenye tabia nzuri, mwanaume ambaye unamtaka wewe, basi usisahau kuomba pia marafiki zake wawe ni marafiki wenye akili timamu.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa maana yake unapoomba omba yote mawili.
Anasema hao ndo ma board of director, hao ndo wakurugenzi wakikaa kule hivi.
Okay. Wakurugenzi wanaweza kujadili.
Bwana vipi?
Vipi mwanangu?
Umepata nani? Kile ni kisu kile.
Yule mtoto mkali mwanangu, yule mtoto ukimwacha, yaani ukimwacha hata mimi namchukua. Kwa hiyo ukisikia hivyo, unasema hapa kumbe hapa nimepata sasa, hapa nitakuwa mwanangu hapo huyu ndo mwanamke sasa. Mwanamke ana heshima. Lakini wao washikaji tena
Umepata nani? Anapata bwana.
Mwanangu umepotea. Yule mnamfahamu yule demu kwa na tabia hizi nice nice. Kwa wale ndo nakuta nakuharibia mahusiano wewe. Sasa huyo mwanangu namfahamu, mimi namfahamu nje ndani yule.
Kweli.
Yule namfahamu nje ndani. Niulize mimi namjua yule mwanamke. Asikwambie mtu yule mwanamke mimi namjua.
Mbona kurupuka?
Kwani usingetuuliza sisi mwanangu? Sisi ni wakulungwa. Ungetuuliza sisi wataalamu wa kwa unajikuta sasa sema sasa hapo mbona kama nimepotea sasa hapa. Kwa mwanangu namfahamu ndani nje. Yaani unajua zile kwa maana yake unapoomba Mungu naomba nisaidie nipate mwanaume aliye bora.
Pia omba na marafiki zake wawe wenye uelewa.
Tena sijui hasa marafiki yani. Naona kwa dunia hii marafiki wamechukua pati kubwa ya mioyo za watu.
Marafiki yani ndo marafiki ya sana sana sana. Kwa
Unakuta mtu maisha yake yote yako kwa, yani anaishi kwa maneno ya marafiki zake.
ya yani anaambia wanakwambia fanya hiki, fanya hiki na hiki, fanya hiki.
Yani hao ndo wanampa direction ya maisha.
Kwa mnasikia umeolewa shoga yangu, nitumie basi picha ya mume wako. Anatuma, he, ndugu yangu ndo hii. Yani sasa hapo unajikuta yani anakata simu da. Hiyo siku unatoka hata mishemishe unakutana mke wako hana furaha na wewe kwa sababu tu shoga yako kamwambia tu kwamba kwa ndo wa hivi.
Ame lose interest.
Kwa ukifika hiyo siku anaanza kuangalia na kuangalia, utashangaa leo ananiangalia nini? Leo mbona ananiangalia sana? Au unaweza kujiona kusema inaonekana vile labda leo nimewaka sana, kumbe ameshaambiwa na rafiki zake kwamba wa hivi kweli.
Anaanza kukuangalia.
Anakuwa na kucheki, yani mashoga zangu wameshaniambia kwamba nini hakuna kitu. Kwa nakuwa na kuangalia au ni kweli, ngoja leo nimwangalie. Kwa hiyo nakuwa kuangalia sana, utahisi kwamba vipi leo nimependa sana mke wangu. Vipi mbona niangalia hivyo? Kuna tatizo gani? Hamna. Kumbe anakujadili kwamba huyu kumbe wa hivi kweli, mashoga zangu wameniambia sio mtu. Hafai kabisa, bwana ningekuwa na mtu fulani. Unakuwa marafiki of course, bora ukatongoza kwanza marafiki zake ndiye na mwanaume atakayempata au mwanamke anayempata. Wewe wenye busara, watu waelewa, wajue kwamba kuna mapenzi, wasije wakaanza wakawa chochezi ya mimi na yeye tukaachana. Kwa marafiki ni watu wa kuangalia sana kwanza.
Wape macho sana, wape akili zako sana.
Kwa hiyo Hamisa.
Hamisa amegundua hilo.
Kwa Hamisa
Hata manake hata Fred Vunjabei sasa.
kama ni ndo mpenzi wake.
Kama ndo mpenzi wake, hakikisha akina Ozo na akili timamu.
Kwa ana wale wakina Siwa, wakina Frank Nozi wale wako fresh. Kwa maana yake kwamba nikienda kwa naweza kaenda hata kwenye ushauri nikamwomba ushauri shemeji yangu akanishauri. Lakini sio kwamba unaenda kwa shemeji sema wewe shemu mimi shemu wewe shemu mimi nakwambia wewe hamna. Mimi lazima nikuchane leo kweli shemu. Mimi wakati mimi sikuelewagi shemu. Hao ndo marafiki. Kwa lazima ulie yani. Sasa kama rafiki yake ananiambia nielewi. Je, huyu sasa anakuja sasa shemu, naomba nisaidie ushauri, ngoja mbili tatu imetokea hapa na hapa.
Tumegombana.
Tumegombana na mpenzi wangu, naomba unisaidie kuniambia msamaha. Mimi shemu kwanza mimi sina muda sivyo kwanza kuongea mambo yenu mimi. Shemu mimi hakikweli, mimi kwanza ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nisikufiche. Mimi shemu sijawahi kukuelewa kabisa mimi shemu. Kwa hiyo unajikuta hapo unaanza asema hasa kama nimemkimbilia huyo kwa marafiki sometime kidogo itakuwa wao watu wenye busara waelewa, wajue kwamba huyu hapa ni au shemeji yangu huyu nitakuwa nimsikilize nini. Yaani usamini na nani mapenzi.
Na haya ni mapenzi.
Kwa kila mtu una shemeji kakosea, unamwambia bana sasa shem sawa nasikia umekosea lakini jirekebishe kidogo, sio nakandia shem sikuelewi kabisa, yani bora tungepepea na wewe mwanangu, bora tungechukua hata yule Halima.
Yeah.
Halima bwana alikuwa mwanamke mzuri. Huyu naye kwa hiyo unakuta marafiki hao ndo body aleta kwa maana yake ndo yani uongozaji wa familia inakuwa sio poa kiukweli.
Shida. Board of directors. Bwana, weka comment yako hapa chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.